Wakati naomba kura niliwaambia nitaenda kufikisha changamoto mahala panapohusika, na mahala panapohusika kwa kuanzia ni hapa leo kwa mheshimiwa mbunge wetu CCM oye! Mheshimiwa mbunge, hiki ni kijiji cha wajanja. Shasema mwenyewe ni karibu na Tunduma, ni kweli. Nafika wakasema usisumbuke vya kuongea, wakaniandikia orodha ya makaratasi, shida zimejaa. Sasa mbaya zaidi, zingine nazimudu mwenyewe mdogo wako, kwa siwezi kukutwisha mzigo zote kaka, zingine nazimudu. Sasa wananiandikia vyo mimi nikuombe vyo kweli? Haiwezekani. CCM oye! Yako mambo muhimu ambayo nitakuomba mbele ya hadhara hii, lakini niwaombe ili haya mambo yaende. Ninawaomba sana, Oktoba tarehe 29 katuchagueni, kapigeni kura nyingi za ndio. Nikianza na mimi mwenyewe, kanipigie kura za ndio za kutosha. Tuna taarifa za wale wanaosema wanawadanganya, msipige kura za ndio. Hapana, utaratibu wetu kwenye chama hauko hivyo. Twendeni tukapige kura za ndio. Anayekuambia usipige kura za ndio anataka kuwa maendeleo ya Wanaileje, anataka kuwa maendeleo ya kata ya Mbebe. Kapigeni kura za ndio za kutosha. Wananchi wa Mbebe wana shida kubwa sana na kituo cha afya. Sisi Mbebe sio tunakosa kituo cha afya. Kuna watu wanatoka Chizumbi wanatibiwa hapa, kuna watu wanatoka Shitito wanatibiwa hapa, kuna Shinji, kuna Mapogoro, kuna Mtima huku Isoka. Mheshimiwa, ni shida kubwa kweli kweli. Sisi watoto wa mjini tunakosa kituo cha afya. Chizumbi kuna kituo cha afya. Ni vitu vya ajabu sana. Namba mbili, tuna changamoto kubwa kuliko zote ukiachana na kituo cha afya, tatizo la maji kaka yangu. Lakini naamini tukikaa mimi na wewe inaisha hii. Labda ilipotea njia hii inaisha, wana Mbebe inaisha hiyo. Kazi yenu ni kwenda kutiki. Kanichagueni mimi kama diwani yenu, kamchagueni Mheshimiwa Kasekenya Msongwe kama mbunge wenu, kamchagueni Samia kwa kura nyingi. Sasa hivi kuna ushindani, wanaangalia kijiji gani kilipiga kura nyingi, wanaanzia hapo. Tuanzie na Mbebe kupiga kura nyingi za kutosha. CCM oye! Lakini mheshimiwa, huku kuna bonde la kilimo, unalifahamu, umeambiwa siku nyingi. Leo ni kuombe kwa tofauti na unavyoambiwa. Kuna umuhimu sana wa daraja la huku kukamilika ili watu walime bila shida yote ile, na haya yako chini ya uwezo wako. Wewe ni mzee wa mabarabara, wewe ni mzee wa madaraja, itakuwa kidaraja hiki kikushinde kweli? CCM oye! Hakiwezi kutushinda hicho. Tunaelewana? Kwa hiyo tunakwenda kwa muda mfupi sana, mkipiga uchaguzi, mkisahihisha tarehe 29, kazi yangu mimi ni hii, mimi kwenda kumpigia magoti kaka, wale watu tuliwaahidi kaka. Na mimi si mnajua mimi king'ang'anizi haponi kwenye hilo, tutapambana kufa na kupona na mng'ang'ania mpaka tutoboe tu. Kuna kero nyingi wameniandikia mheshimiwa, lakini mimi nimesema, narudia tena, zingine nazimudu mwenyewe. Hizi chache hizi tu, hizi za sijui kuna kero za kina mama kutoa pesa hospitalini, mimi siwezi kushirikisha hizo, nazimudu. Ninapoapishwa wataacha kunyanyasa watu, zinaondoka. Hakuna mwananchi wa Mbebe atanyanyasika na mtu awaye yoyote yule. Nyeti pigieni kura. Piga kura tarehe 29, piga kura ya mbunge, piga kura ya diwani na ya rais. Hizi kero zote tuleteni sisi. Namba zetu mnazo. Ukienda anakuambia nenda kwa mtendaji, kataa, nipigie mimi.
Hatumuonei mtu. Tuna kero nyingi, tuna taarifa nyingi. Sasa hivi mheshimiwa anaenda kuchota kwenye mto Katendo kule, wanatumia ng'ombe. Sasa unaanza kujiuliza, Mbebe ndio ina shida gani? Kwamba tu vyanzo vimetushinda kweli kweli. Lakini naye kuleta hapa najua utatatua hili tatizo. Utatoa majibu ya matumaini. Kwa nasema hivyo ameninong'oneza, msiwe na hofu. Tunaenda kupiga hiyo mapema kweupe. Katupe kura za ndio, kachague vizuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Hili ni deni, hili ni deni kwa Wanambebe, kituo cha afya. Lakini hawajengi tu vituo vya afya, viko vigezo vingi. Mbebe ni kati ya kata ambayo kila uchwao, kila kunapokucha mukupokela wageni pano. Abantu kila lishuku wakutwaya akaponda. Na maanake ni nini? Maanake ni lazima hapa zahanati haitoshi. Na katika wilaya ya Ileje hata wapiga kura kata ya Mbebe katika kata 7 kama sio ya tatu ni ya 4 kuwa na watu wengi. Mna watu wapiga kura 6,221. Unaweza kukaa hivyo, kura zenu zitakuwa na maana sana katika wilaya ya Ileje. Kwa hiyo niwahakikishie swala la kituo cha afya kwangu kwa Mbebe sio geni. Kwa hiyo Kamendu ajue liko linachakatwa, ni kuweka nguvu tu na halmashauri yetu, lakini na mipango mingine ili kituo cha afya kije, kwa sababu Mbebe hatuiangalii kama kijiji, tunaangalia kama kijiji ambacho kiko kwenye mabadiliko kutoka kwenye kijiji kwenda kwenye hali ya kimji kimji. Maisha ya Mbebe tena sio ya kimji kimji, sio ya kijiji kijiji. Watu wanatoka sasa hivi Mpemba, Tunduma, wanaishi hapa, wanakwenda kufanya kazi huko. Mbebe oye! Sesenga, ukisoma ilani ya mkoa, ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ile kubwa, lakini ukisoma mpango wa Wizara ya Kilimo, moja ya ajenda kubwa Mama Samia anataka kulisha Afrika, na Afrika italishwa kama tutafanya kilimo cha umwagiliaji. Hivyo basi bonde hili lilikuwa kwenye awamu ya pili, phase 2, ambayo ndo awamu hii inaweka nguvu zake kuboresha mabonde yote. Na hata ukienda kwenye ilani ya chama, ya ilani ya mkoa, utaona kuongeza mabonde, lakini Sesenga iko kwenye phase 2, kwa maana ya awamu ya pili, lazima bonde hili liboreshwe. Na kuboresha ni pamoja na kujenga miundombinu yake. Huwezi ukalima alafu ukashindwa kutoka hapo, utakuwa hujafanya kitu. Sambamba na hilo, ilani inasema ni lazima tujenge miundombinu bora ya vijijini kwenda kwenye maeneo ya uzalishaji, kuunganisha kijiji na kijiji, kata na kata, ili wananchi waweze kutoa mazao yao huko, kufika maeneo ya masoko, lakini pia waweze kupata huduma wale ambao wanahitaji huduma kwenye barabara ambazo ni bora. Elimu itatolewa bila malipo, pembejeo, mbolea, ruzuku itaendelea kutolewa, mikopo itaendelea kutolewa, lakini si mikopo tu ya 10% na mikopo yenye riba nafuu, watu waanzishe viwanda vidogo vidogo katika maeneo yao, ili tuweze kutengeneza ajira, tuweze kuwa na mazao ambayo yanatokana na uchakataji wa mazao. Leo nataka niwaambie, unapouza alizeti Kenya unawapa faida sio ya mafuta, faida ni ya yale yanayo vile vinavyobaki baada ya kutoa mafuta.
Sisi tunahangaika kulisha ng'ombe, wenzetu wa Kenya wanaonunua alizeti wanalisha ng'ombe wao wa kisasa. Hapa tutalisha nani kama tumeuza alizeti? Na alizeti ili tuweze kulisha mifugo lazima tuchakate mazao hapa Mbebe. Maji, changamoto kubwa ya Mbebe nadhani namba moja leo unaweza ukasema ni maji, namba mbili inaweza kuwa ni maji, namba tatu inaweza kuwa ni maji. Bila maji hakuna uhai. Habari njema kwa Wanambebe, na hili sisemi kwa kupapasa, usanifu ulishakamilika. Tenki litajengwa kwenye mnara wa simu, tenki lenye uwezo wa kuchukua lita 500,000. Mnavyoona ile tenki la Isongole ndio tenki itakalojengwa lita 500,000. Na maji yanatoka kule Iwiji Ndola yanakuja hapa. Maji hayo yanakuja kwa sababu Mbebe hatuitizami kama kijiji, tunaitizama kama kijiji kinachobadilika kwenda kwenye mji. Kwa hiyo lazima wawe na maji, lakini pia maji yanayotoka Shindi yataongezwa uwezo kuja hapa kuunganisha na pale, ili tuweze kufanya Mbebe isiwe na changamoto ya maji. Na huo mradi sio mradi tunaofikiria, mradi huo uko tayari kwenye utaratibu, muda wowote unakwenda kuanza. Mbebe oye! Sasa kama hivyo ndivyo, una sababu gani usiende kupitia tiki kwa Kamendo tarehe 29? Una sababu gani usiende kutia tiki kwa Kasekenya? Lakini muhimu sana, ili mnipe ujasiri, ili mnipe kujiamini, ili msipe nguvu, mnipe imani, nipeni kura zote za ndio. Muhimu sana, mkampe kura zote za ndio Mama Samia Suluhu Hassan. Kumpa kura Samia Hassan siku hiyo zote, manake unasema Samia, nataka maji, atakupa. Nataka kituo cha afya, atakupa. Lakini tunataka kilimo bora kule Sesenga, tuingie kwa urais. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Tarehe 25, tarehe 29 mwezi wa 10, wote tuamke tukatik. Na mimi nawahakikishia kwa Jembe Omari Kamendu hakuna kitakachosinzia. Baada ya kusema hivyo, nawashukuru wana Mbebe, tunaomba kura zenu, tunawahakikishia tutafanya ushirikiano mkubwa, kura zote kwa Mama Samia. Mama Samia oye!